La mtumishi.
Sikiliza nikwambie, rais ndiye baba wa nchi. Unajua Mbowe, kama mnakumbuka unabii wangu wa mwaka jana na mwezi wa kwanza nilioutoa kwa habari ya Chadema. Unajua mimi sasa hivi Watanzania watanielewa naposema Chadema sio chama pinzani, kwa sababu wapinzani wanaziya changamoto za kujenga nchi. Leta upinzani kwa ajili ya kujenga nchi, sio kubomoa nchi. Chama cha Chadema, baadhi ya wabunge wake wakiongozwa na Mbowe, hawa wapo kwa ajili ya kuibomoa nchi, na ndio maana nilitoa unabii kwamba 2020 Mheshimiwa Mbowe hataliongoza jimbo la Hai, Mheshimiwa Godbless Lema hataliongoza jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Mchungaji Msigwa hataliongoza jimbo la wapi? Pamoja na kwamba Mchungaji Msigwa ana undugu na Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini Mungu hamtaki pale. Wamesimama kushinikiza serikali ifunge makanisa, ifunge za ibada. Wao ndio Mungu wetu. Hadi Msigwa anahangaika, anapiga kelele Msigwa, kanisa lifungwe. Eti mbona Kenya amefunga, Uganda amefunga? Pumbavu! Mambo ya Kenya ni Kenya, mambo ya Uganda ni Uganda, mambo ya China ni China. Huyu Msigwa mambo gani? Biblia imeandikwa Yeremia 4:22, watu wangu ni wapumbavu, wamepungukiwa na akili. Mchungaji Msigwa ni mpumbavu, amepungukiwa na akili. Kwa kutenda mema hana maarifa, ila kwa mabaya ana maarifa. Hana maarifa kutenda mabaya. Mazuri. Kwa hiyo ndio maana nasemaje, mimi ni nabii. Unabii wangu nautoa wazi. Mimi si mwanasiasa wa chama chochote. Na ukiangalia mimi bado nampenda Mbowe, namwombea Mbowe. Nimefanya mkutano wa kanisa langu kumwombea Mbowe walivyokuwa jela. Nimempa Mbowe unabii toka kabla Tundu Lissu hajavamiwa, hajapigwa risasi. Ninamwambia Mbowe, nina Mungu amenipa ujumbe. Ninazo ushahidi wa Mbowe hapa. Nina ushahidi wa Mbowe. Ninao ushahidi wa Mbowe, ninao. Nilimweleza Mungu amenituma na ujumbe, niruhusu baba nije makao makuu ya chama chako na viongozi wako wakubwa. Nikifika hapo Mungu atasema na mimi kwa habari yako na viongozi wenzako. Mazuri, mimi na ushahidi. Mimi ni nabii, niliona, lakini mbali nikataa. Hakunijibu. Nilipompigia simu akasema yuko kwenye ndege anaenda sijui kwenye msiba. Na ndio maana Chadema haiwezi kwenda kwa sababu walizalau sauti ya Mungu. Mbowe alijitengenezea maaskofu wake kwamba wao ndio wana Mungu. Wanafikiri Mungu anatembea na maaskofu. Maaskofu kama kina Mashimo. Nitafute nabii Tanzania aliyesimama Tanzania, nabii yoyote akasimama Tanzania hapa. Tafute nabii aliyesimama Tanzania akatoa ujumbe kinabii mbele vya habari kwa mambo ya ajabu. Sijasema mara moja wala mara mbili. Nitafute mwingine yuko wapi? Ame prophet. Lakini nitamwambia nani? Nikimfuata ambaye kumpa nabii hata nielewa. Mimi nabii nisiheshimiwe kwenye nchi yangu. Nikimfuata Zitto Kabwe hata nielewa. Ni nabii sana nisene heshima kwenye nchi yangu. Hata viongozi wangu wa madhehebu mbalimbali walinikataa. Wengine wamekufa kiroho. Kuna siri viongozi wa makanisa ya Kipentekoste wanaokufa hao. Niliwapa unabii wangu wakafanyaje? Kaukata. Shetani hajawahi kumsifia Mungu hata siku Kwa na chama pinzani vya Tanzania ni mashetani.
Siku moja.
Wameshaondoa ule utu. Sababu vyama pinzani kuna upinzani ambao wenye kujenga. Umeelewa? Taifa lako. Unaambia nchi iweke black down. Watu wanaishije? Alafu kibaya sana hao watu hawa kina Mheshimiwa Mbowe. Sasa kumsikia Mbowe ameenda kutoa barakoa. Sasa kufanyaje? Sasa kumsikia Mheshimiwa Mbowe amekwenda kufanyaje? Kutoa barakoa.
Kwamba ndugu zangu, hizi barakoa nazigawa kwa ajili ya wananchi wangu wa jimbo langu. Sijawahi kusikia. Lakini nimewahi kusikia Mheshimiwa Mbowe wamepanga, wametengeneza kamati. Nini?
Kamati.
Kamati. Hizo kamati za kufanya uchunguzi watu wangapi wamekufa na corona. Sasa kamati ili kachunguze inahitaji fedha. Na swala waso milioni 2, lot of money. Sababu kila mkoa, kila kijiji wanachunguza. Hizo pesa kama kweli wanatupenda wa Tanzania, kama kweli Chadema pamoja na ACT Wazalendo wanatupenda wa Tanzania, zile pesa wangetumia, wangeshirikiana na Wizara ya Afya kuwasilisha mchango wao kwa ajili ya wananchi, barakoa, maji, madawa kwenye kila jimbo lao. Yaani Mbowe angesema kwamba kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa Chadema, ninawaagiza, nimekaa na bodi yangu, tumepatana, kila jimbo linaloongozwa na mbunge wa Chadema watagawa barakoa bure, wataweka maji pale kila mtaa, kila barabara, watu wanawe bure, watagawa sanitizer, melavuli, hata maji tu kila jimbo. Zile pesa ambazo wanazitumia kufanya uchunguzi, task force ya kusema matukio nini? Matukio ya uharibifu ya nini, ya watu waliokufa.
Yeah,
Sasa ukishajua wamekufa watu 30, baadaye nini kinachofuata? Lakini yaani Mbowe na washauri wabovu. Mbowe hana shida sana. Shida ya Mbowe ni kwamba ana washauri wabovu. Mbowe ni kichwa. Mbowe ni kichwa. Mheshimiwa Mbowe ni kichwa, ila ana washauri wabovu ambao wamemsababisha mkosee Mungu au anapinga kila kitu. Rais amezungumza, ni rais wa nchi, hamna mwingine wa kuzungumza. Nani? Magufuli asiposema kwa habari ya Tanzania, nani aseme? Amuniambie, nani aseme?
hakuna mwingine.
Mheshimiwa Magufuli asiposema kwa nchi yake, nani aseme? Nani aseme? Mwenye kauli ya mwisho ndani ya nyumba ni baba. Na Mbowe anajua kwenye familia yake mwenye kauli ya mwisho ni yeye. Sababu ni nini? Ameongea Yesu na mcrash. Who are you? We nani? We nani? Lakini kama Mheshimiwa Mbowe angeinuka na kusema kwa kweli, ninaungana na Mheshimiwa, tamko la Mheshimiwa Rais Magufuli, alichokifanya ni jambo jema. Pamoja na yote hayo, nampongeza pia na shauri pia. Moja, mbili, kwa hiyo hoja kujenga. Unainuka tu kama una tumbo la kuhara, unakimbia chooni, unaanza. Nini maana yake? Nini maana yake? Sababu tumbo la kuhara haina formula.
Yeah, kweli.
Tumbo la kuhara likiona choo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe, mimi nampenda sana Mbowe. Ana hekima, ana busara, ni mvumilivu. Umeelewa? Mbowe ana hekima, ana busara na ni mtumishi wa Mungu. Lakini amepotoshwa. Amefanyaje? Amepotoshwa. Na waliompotosha watapigwa kwa jina la Yesu. Mbowe ni kichwa, ila amepotoshwa. Akaamua kuiasi nchi sasa. Wameondoka bungeni, wakajiweka karantini. Halikuwa si kwa sababu nini? Si kwa sababu ya karantini. Ni kwa sababu hii wapinzani baadhi yao walilipwa. Sababu wangefanyia mgomo bungeni, zile habari zingeenea, wananchi wa Tanzania wangeunga mkono. Sasa wamejikuta wananchi wa Tanzania wana akili, wana ufahamu, wanaelewa wana rais gani. Ile ya karantini hakuunga mkono ilipotoka bungeni. Ndio kwanza wananchi wajitokeza kwa wingi, wakaingia mtaani kufanya kazi. Kwa mimi niseme jambo la msingi. Pia nampongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge. Spika wa Bunge alifanya kazi nzuri sana. Hivi hela amesharudisha zile posho.
Bado zipo kwenye mchakato.
Mchakato gani? Mheshimiwa Spika, mchakato gani? Watu wamechukua posho hawajaingia bungeni, bado hawajarudisha hela. Warudishe hela. Hiyo kujipatia fedha au huduma kwa njia ya udanganyifu. Kuna jinai hapo. So civil case. Hiyo sio nini? Umechukua fedha kwa kazi moja ifanye, kujipatia huduma kwa njia nini? Au kujipatia fedha kwa njia nini ya udanganyifu. Pale kuna criminal case bro. Wachukulia hatua. Hela za wananchi hizo. Yaani bwana wapinzani bwana. Wangesema bana, Mheshimiwa Spika wa Bunge, mimi sisi kama wapinzani na nchi tunaipenda. Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Tanzania, kwa kuwa sisi ndio wapinzani na tuko hapa kuwatetea wananchi, leo tunatangaza yafuatayo: posho zetu za miezi mitatu au za wiki nzima, wiki siku 14 au za mwezi mmoja, pamoja na mishahara yetu tunaitoa kwa ajili ya wananchi zikapambane kwa mambo ya corona. We Watanzania oyo, Watanzania oyo, wangeshangiliwa. Tatizo ni nini? Ukipata washauri wabovu sasa kwani imeshaisha. Unajua bwana, yani kama wangepata mshauri hapa ndipo wangerudisha hoja wa chama, pamoja na kwamba urais hataupata, majimbo hatayapata, wangesimama kwa njia hiyo, wangebani heshima yao ingerudi nchi nzima na dunia nzima, na wangepata wafadhili wengine kwa nchi zingine.
Una lipi la kuambia Watanzania?
Cha kuambia Watanzania, kusema ukweli inahitaji hela. Kusema ukweli, Watanzania anahitaji hela. Sihitaji maneno wala pongeza maneno. Bana mtumishi barikiwa, hayo maneno ndugu yangu siyataki.
Shazoea.
Nahitaji fedha kwa ajili ya kufungua huduma. Nikipata milioni 10, 5 zinanitosha sana mimi kwa ajili ya huduma. Kuna watu wanaumia, wanamhitaji Mungu. Na zaidi ya yote na utaratibu wa kuzunguka kila mkoa ili kumpongeza Mheshimiwa Rais, umeelewa, kwa mambo aliyoyafanya. Amina.
Mtazamaji wa Kaskazinimix, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashimo, ameeleza mengi. Mimi ni Tory Nnko, Torynko. Nyuma ya kamera ipo ndugu yangu wa nguvu sana Director David. Kama tulivyokuja ndivyo ambavyo tunavyoagana na mtumishi wa Mungu.
Amen.